Kuchelewesha.
Umechelewa shoga yangu.
Mambo mengi nyumbani. We acha tu shoga yako.
Nini tena?
Najua unafahamu kila kitu. Sasa hakikisha siri hii hakuna unayemwambia, maana kitakachokukuta usije kunilaumu baadaye.
Ni kama hivyo nilivyokuambia dada yangu. Mimi nadhani ni jambo zuri sana. Au wewe unaonaje mwenzangu?
Ni kweli kabisa unachokisema mdogo wangu, maana tangia tumechanga hizo pesa ni muda sasa umepita, na mwenyekiti yupo kimya tu. Ni bora tuwafuate waturudishie hela zetu, kwa sababu matukio kila siku yanaongezeka hapa kijijini kwetu. Mi naona ni bora tuachane na huyo mganga wa mwenyekiti, tuende kwa huyo mganga wenu. Alafu sasa mi nikitoka hapa nitaenda kuwafikishia wanakijiji wote taarifa ili wajue kinachoendelea kwa sasa.
Basi sawa, mimi nimekuelewa. Ngoja mimi niwahi huko nikawafikishie taarifa wanakijiji wengine. Haya, nikutakie jioni njema.
Haya, sawa.
Nimekumbuka.
Eh?
Shoga yangu. Hivi kwanza una degedege?
Degedege tena jamani. Wala nipate wapi?
Shoga yangu, tulipopeana mikono pale, nikasikia kikikikikikiki huyo mbio. Uliniacha hoi.
Ah, sawa. Mwenzangu tumbo lilinishika, lilisokota, nakwambia tumbo liliniuma mpaka nikawa nahisi baridi hivi. Ndio maana nikaondoka bila kuaga, nikaenda kushusha.
Shoga yangu.
Shoga yangu.
Sasa shoga yangu, wewe kunificha mimi tumbo la kuharisha? Ungeniambia tu shoga yangu.
Yaani tumbo nakwambia mpaka nilikuwa natetemeka hivi. Jasho linanitoka nakwambia, yaani tumbo lilikuwa la ajabu.
Basi mimi mwenzio hata kisimani sikwenda. Kwa hali ile mpaka nikaingia hofu na kuambia. Maana nimeangalia huyu vipi tena?
We acha tu. Yaani ni tumbo la ajabu lakini niko sawa.
Ila siku nyingine ili kitokea unaniambia tu, haina haja kujikaza.
Wala hata usiwe na shaka rafiki yangu, hata usijali. Kwa wakati mwingine nitakwambia.
Jamani, sawa.
Ulikuwa unaenda huku huku?
Shoga yangu, si nenda nyumbani.
Kichwa changu kina mambo mengi kweli. Nimekumbuka na kusindikiza.
Wewe
Kumbe unaniona?
iwe mwanzo na mwisho kuja kuanga katika hii nyumba, na ukiendelea kuanga nitakuua. Kwa vile ni mgeni na ni mwanga mgeni, inabidi na kusamehe. Toka!
Ehe, umefikia wapi katika lile swala nililokuagiza?
Kaka, lile swala bado nalifanyia kazi na ninakuahidi muda sio mrefu tunakwenda kumjua mwenye vile viatu ni nani.
Hakikisha unafanya juu chini, mwenye vile viatu anapatikana, la sivyo tutaathirika katika hichi kijiji, na tukimpata adhabu yake ni kifo.
Kaka, naomba nikuondoe shaka juu ya hilo. Yule mtu lazima tumjue ni nani na kitu ambacho tutamfanyia atuamini macho yake.
Sawa mdogo wangu, unaweza kwenda.
Basi sawa kaka, acha mimi niende. Mbona umechelewa wakati nimekuita muda mrefu tu?
Na mimi ni mwanamke, nilikuwa nafanya kazi zangu nyumbani. Niambie ulichoniitia.
Sasa nimekuitia kitu kimoja. Hivi unamkumbuka yule mdada ambaye nilimleta kwako ile siku?
Si yule Aisha?
Shoga yangu, nimemuona kwa macho yangu ile mimba imerudi.
Mimba imerudi?
Yaani huwezi kuamini, mimi mwenyewe nilivyomuona, yaani mpaka nikashtuka.
Sasa imerudi vipi hali ya kuwa sikumpa dawa ya kuoga hata ya kunywa pia?
Mimi mwenyewe nilivyomuona nilishangaa, na ndio maana nimekuita hapa tuongee jambo. Alafu unakumbuka kama tulichanga pesa hapa kijijini kwa ajili ya kumuita mganga?
Hilo nalikumbuka.
Sasa mimi nawaza kitu. Yaani nimekaa chini nimefikiria, unaonaje ukaa ni wewe? Kwa sababu unaonekana una nguvu za kiganga ndani yako. Ila wewe haujajua kama una hizo nguvu.
Tena mimi hapana. Siwezi nikarudia kufanya kosa ambalo nililolifanya mwanzo. Kumbuka hawa ni wanakijiji, sio mtu mmoja. Hivyo wakija kugundua kwamba mimi sio mganga na hela zao tayari tushakula, haujui kama mimi unaniweka matatani.
Sasa fikiria, pesa zote za wanakijiji zikija kwetu, si tunatajirika tu. Au unaonaje? Nisikilize Mazonge. Nimekuita hapa kuna jambo nataka nikushirikishe. Maana naona muda unazidi kwenda na hamna kitu kinachoeleweka hapa kijijini. Unakumbuka tulichanga pesa kwa ajili ya kumuita mganga hapa kijijini? Sasa mimi nina mganga wangu ni kiboko. Yaani huyo mganga hajawahi kushindwa na jambo lolote. Na tukimleta hapa kila kitu kinaenda sawa.
Unalionaje hili swala?
Niye shoga yangu, mimi naona hilo wazo ni zuri sana. Maana si unajua na kijiji tunavyopata shida na hii hali unavyojua inazidi kuwa mbaya. Basi mimi nikitoka hapa nitaenda kufikisha huko taarifa kwa wanakijiji, kila mtu ajue hili swala.
Sasa basi, mimi nimeona wewe wa kwanza kupata hizi taarifa. Zile pesa ambazo tumechanga zote tungempatia yule mganga wangu na angekuja kufanya hili jambo safi, kila kitu kingeenda sawa. Cha mwisho, na kuomba unisaidie kusambaza hizi taarifa, kwa sababu wewe watu wengi wamekuzoea na umezoeana nao, na wewe ukisema upite kila mtaa kutangaza, jambo hilo litakuwa jepesi. Sawa?
Usijali, we pumzika, kila mtu atajua.
Ni muda mchache sana umepita, lakini nishakumisi rafiki yangu. Sina amani. Muda mwingi natumia kukufikiria wewe.